Ile ni media au sio bwana? Kwa sababu hata King mwenyewe kule Wasafi anasapotiwa vile vile. Ushaelewa eh? Anasapotiwa mimi naamini katika vituo vyote TV na radio. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuposti. Ushaelewa ile ni radio. Afu haina mipaka yani. Yaani haipo kwa ajili ya watu fulani. Ushaelewa pale ni nyumbani.
Yes, bora mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel. Tunafahamu ya kwamba story kubwa ambayo imechukua taswira kubwa kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na amapiano ama nyimbo ambayo ametoa Diamond Platnumz, nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Komasava, nyimbo ambayo imetoa masaa 5 iliyopita takriban na imeshafikisha viwazi kama 70,000, nyimbo ambayo ameweza kuwashirikisha Khalid Harrison na Chley Nkosi. Stories zimekuwa nyingi sana mara baada ya Diamond kutoa nyimbo hiyo, lakini kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba Crown FM radio ambayo inamilikiwa na Alikiba King Kiba tayari imeshakuwa mjini bado, ili hali bado tu vipindi havijapangwa, lakini kupitia kwenye Crown FM waliweza kusapoti ama kutoa taarifa ambayo ilionekana kwamba kama wanasapoti hivi uwepo wa nyimbo hiyo, na kupitia kwenye Crown FM waliweza kusema kwamba Diamond Platnumz amefunga ndoa na amapiano. Sasa hiyo ndio posti ambayo imesababisha tuweze kukuletea taarifa hii ama tuweze kumtafuta moja kati ya washabiki wa King Kiba ambayo tutazungumza naye kuhusiana na Crown FM kuweza kusapoti nyimbo hiyo ama kuposti nyimbo hiyo. Comment zimekuwa nyingi sana, watu design kama wamechukizwa, kwa nini Crown FM inasapoti nyimbo hii? Mbele yako ni moja ya washabiki wa Kiba, nazungumza naye kuhusiana na hiki kitu ambacho wao wanakipiga kelele. Mzee wangu, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Mambo naenda?
Namshukuru Mungu.
Bana, bila shaka nyimbo ya Diamond Komasava, wewe kama wewe umeshaisikia?
Nimeshaisikiliza.
Kwanza tathmini yako ni ipi kuhusiana na ile nyimbo, alafu niambie kama shabiki wa Team Kiba, kitendo cha Crown FM kuweza kuipost nyimbo hii wewe unaichukuliaje?
Kwanza nianze na hiyo nyimbo yenyewe, nyimbo husika Komasava. Sijasikia content yoyote kwanza. Kama alivyo tu mshikaji, yani kwamba yeye amebaki kuwa na ile brand, yani kwamba sasa hivi hata awe anapiga uruzi tu. Anataka afanye chochote kile kwa sababu ana fan base huko nje, ana watu ambao wao wanafuatilia muziki wake. Yule ataita kwa hiti tu. Hii ngoma sio kali kivile. Ni ngoma ya kawaida, content hakuna. Wale jamaa wanaimba kwa lugha nyingine hatuwaelewi, alichokiimba yeye naye hatumuelewi. Si tunasikia tu Komasava, sijui Komastar, yani si kiufupi, yani si hatujamuelewa mpaka leo. Hana content.
Unaongea kwa sababu wewe ni Team Kiba ama unaongea kimziki yani?
Naongea ukweli. Nimeongea kimziki kwa sababu mziki ni content, unajua uwe na topic kwenye mziki yani. Kama ukimsikia King mwenyewe yani mziki wake una content yani. Au sio bana? Hata kama atakuleta kwenye makuzi makuzi, lakini kuna kitu utamuelewa yani. Anakupa topic fulani hivi afu anakupa ka content fulani hivi ambako wewe mwenyewe yani lazima umuelewe yani. Na unaona huyu ni mtu mzima na ni mkongwe kwenye mziki yani. Hatujai kusikia mziki wa kijinga katika miaka yake yote tangu aanze kuimba. Na tangu awepo kwenye game kwa miaka yake yote takriban inakwenda 20 sasa hivi, sijui imeshafika. Sijui anielewa. Lakini mshikaji yeye ni star, yani kwamba yeye kashaji brandi, au sio bwana? Simba anavimba. Kwa anachokiimba sasa hivi anakijua mwenyewe yani. Yeye ajali content, ajali nini, anaimba imba tu. Yeye anaweza akaenda kumchukua yoyote huko akaja tu akaimba naye. Huyu anamchukua huko, lugha yake sisi hatuijui. Na yeye ambaye tunamfahamu yeye ni Mswahili mwenzetu, Mtanzania. Anachokiimba hatukielewi.
Kwa hiyo kifupi wewe nyimbo hujaielewa.
Hii nyimbo sijaielewa. Ila wale washikaji aliowashirikisha kama huyu mmoja sasa kumshirikisha kwenye ile ngoma yake ya Shuu, sijui nishaye kumuona kwenye ngoma na Mbosso pia. Yule ni noma. Yule huyo Chley Nkosi, yule anajua muziki. Ana kimsikilizaga hata zile namna anavyodondoka mawimbi nini. Yuko vizuri. Au sio bana? Lakini yeye mwenyewe kaimba nini? Wewe umemuelewa nini brother? Kama kweli wewe unasikilizaga muziki na unapenya, unasikia huo ndo amapiano tunacheza beat.
Nyimbo imetolewa masaa 5 na takriban viwazi 700,000, 70K, 70,000 wametazama hii nyimbo. Bado unasema hakuna nyimbo?
Hata angepiga uruzi kesho tungesikia 500,000 ashafika. Yaani hata asingeimba kitu angekuwa anakohoa. Yule si tayari King nani anajiita Diamond ni Simba. Sijui unanielewa. Yule tayari ana watu wake ambao wana ushamba naye. Sababu yule si mtu wa masifa, makiki. Na tayari kuna watu tayari yani washamuona yani muziki huu kauweza kauteka, lakini hawajui muziki. Kwa hiyo ana fan base yake tayari, ana machawa, alafu ukiacha hivyo ana machawa, ushaelewa? Kwani yeye chochote atakachokifanya katika muziki huu Hata kama akiwa anakohoa tu, hata apige makofi tu, watu wakaandika tu ngoma ya Diamond Club. Hiyo wewe ujue ndani ya masaa kadhaa lazima ukute viewers wa kutosha pale.
Lakini nyimbo kama ni mbaya inawezaje kupata viewers wengi design hii?
Nimekwambia wewe ni Diamond, uelewi? Hana hujui Diamond? Yule ni Diamond tayari ana watu wake, ana fan base yake kubwa. Ushaelewa? Kwa hiyo chochote atakachokifanya yeye kwao ni fresh tu. Anayejalishi kafanya nini, kaimba nini? Ana hawajali kaimba nini, wanachojali tu kusikia ni wimbo wa Diamond. Sijui unanielewa bro?
Kwa hiyo kifupi, washabiki wa Diamond wao wanasupport kitu hata kama ni kibaya.
Yeah, yani hata kifanya kitu gani yani? Wewe ushawahi kusikia kuna chawa wake yoyote yule kawahi kumzungumzia vibaya, hata wale ambao wanajiita machawa? Wewe ushawahi kumsikia yoyote yule? Kwa hiyo Diamond afanye mabaya?
Fine.
Hey, anafanya, lakini sasa tayari ashakuwa na watu ambao wao yani afanye chochote wao watasapoti tu. Sijui unaelewa eh? Kwa hata aimbe vipi, wao watasema ngoma kali, watabeng nalo maklipu ya kutosha, atapostiwa, chuma naenda mjini ndani ya siku mbili viewers milioni 3 4, yupo hivyo, yani hata asiimbe hata neno moja, yani yule yupo hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo wao fan base yake au mashabiki wake hawajali content, yani hawajali yeye anaimba nini, wao kwao fresh tu. Anaimba na mdogo wake huyu Lava Lava. Wewe unaelewa nini sasa?
Kibango.
Ah. Yaani hamna content bro.
Lakini kitendo cha washabiki wa Team Kiba Kings Music kulani vikali mara baada ya Crown FM kuweza kusapoti ile nyimbo mara pindi tu ilivyotoka, kauli ambayo kama vile wamesapoti, wewe unaungana nao kwamba wamekosea ama ni sahihi Crown FM kuweza kusapoti nyimbo ya Diamond?
Mimi naungana na Crown FM kwa sababu ile ni media au sio bwana? Kwa sababu hata King mwenyewe kule Wasafi anasapotiwa vile vile. Ushaelewa eh? Anasapotiwa, mimi naamini katika vituo vyote TV na radio. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuposti. Ushaelewa, ile ni radio. Afu haina mipaka yani. Yaani haipo kwa ajili ya watu fulani. Ushaelewa, pale ni nyumbani. Yoyote yule anapostiwa. Kwa hiyo hawa wenzangu wana mind hiyo, wanataka mambo ya bifu no. Sasa hivi tuangalie muziki. Lakini muziki ni nini? Content. Uwe na topic kwenye muziki. Yaani uimbe kitu hata kama umeamua kutufurahisha basi zungumza vitu ambavyo tuta kidogo basi gusia hata kitu kidogo ambacho kitaenda kitakugusa hata wewe yani, au kitamgusa hata yule. Ushaelewa boy? Kwa hiyo muziki sio bifu. Na mambo ya mabifu mabifu haya sijui huyu nani huyu nani yameanzia kwa huyu huyu wanaomuita Diamond Platnumz huyo Dangote wao. Huyu huyu ndo yaani huyu mwenzako anapenda battle. Ushaelewa? Anapenda chokochoko. Ushaelewa? Yaani anapenda zile ushindani. Sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini sasa isiwe too much. Yaani ujue usiwagawe mashabiki. Yaani unatakiwa wahali ukitoa kitu kizuri kwa kusupport pia. Na sisi ambao yani na wao mashabiki wake, King akitoa kitu kizuri wa support. Lakini sasa isiwe wale machawa kila atakachokifanya King sio kizuri, ila anachokifanya huyu ndo kizuri. Au hilo kitu uonagi hiyo? Ani chawa wa kule yani wao ni kukanyaga tu huku. Ushaelewa? Ndio wanafanya mpaka wa huku nao wanapopostiwa. Ushaelewa? Wakanyagie kwa nini apostiwa? Lakini sasa swala la kupostiwa na Crown FM mimi kwangu sio kitu kibaya. Sisi tunasapotiana na huu ni mziki wetu na hii ni Tanzania.
Kwa hiyo kwa mwendo huu tutarajie labda itatokea siku Diamond anaweza akaitwa Crown FM pale kufanya interview.
Mimi naamini hivyo, japo sijai kumuona King akiwa amepata interview.
Sasa kwa mantiki hiyo unavyoona kwamba kweli Crown walistahiki kumpost Diamond ikiwa wao hata siku moja haijatokea labda kumwalika Alikiba pale Wasafi.
Walistahili kwa sababu hata Alikiba pia anapostiwa kwa baadhi ya vitu vyake kule. Japo hajawahi kufanywa interview. Lakini mimi naamini itatokea tu na inawezekana kwa sababu yani mpaka walipofikia sasa hivi wale sio maadui. Wale ni wanamuziki wakubwa, alafu washakuwa watu wazima ujue sasa hivi wanamiliki ujue hizi mimi naziita ni taasisi radio, si ndio eh? Wanamiliki hiyo, wana wafanyakazi, wanawalipa mishahara. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na mabifu yani. Kama ni muziki sasa hivi mimi namuona Diamond anafanya muziki, sawa hata kama ni kibiashara, lakini ana enjoy tu kwa sababu Wasafi Media ni media kubwa Tanzania, pengine hata na Afrika Mashariki kama itafikia huko. Au sio bana? Crown ndio hii imekuja, si ndio? Yaani maana yake nao itakuja kuwa radio kubwa kutokana na mtu anayemiliki ni mtu mkubwa.
Ushaelewa? Alikiba ana fan base kubwa Tanzania na nje ya Tanzania, si ndio? Kwa hiyo wale washakuwa watu wazima sasa hivi. Hamna haja ya vijembe, hamna haja ya kutupiana maneno mawili matatu. Yaani in short tu wafanye kazi kwa pamoja, huyu kama atapata interview huku afanye, huyu akipata interview kule afanye, waposti huku waposti kule cha King, yani iwe fresh tu. Ushaelewa?
Sawa, nilisikia kauli ya mmoja kati ya washabiki ambao sina uhakika kama wanampenda Alikiba ama wampendi. Siku ambayo Crown FM inazinduliwa walisema kwamba Crown FM haiwezi kwenda popote. Sababu kubwa kuongea hivyo walisema kwamba Alikiba ni msanii ambaye haishi kwa kiki. Tunafahamu kwamba yale ambayo anayafanya Diamond sometimes anahamishiwa kwenye redio pale. Familia ina take over wiki nzima ama mwezi mzima kwenye kipindi kwenye redio ya Wasafi. Leo Juma Lokole, kesho Lavalava, kesho kutwa Divoice. Lakini Alikiba hana mambo haya, ni mtu ambaye yeye yupo kimya tu. Watu wanasema kwamba ingetokea Crown FM ingekuwa inamilikiwa na Harmonize huenda ingeenda zaidi hapa ambapo Alikiba ameshikilia. Wewe unaonaje kweli Crown FM haiendi popote?
Na Majizo si unamjua? Majizo ni mtu wa kiki. EFM iko wapi? Au Clouds ya kina Kusaga ni watu wa kiki, ipo wapi? Naamini ndo yani ndo redio kubwa pengine kuliko hizi zingine, kama ni kama baba Clouds, si ndio? EFM leo si imeanza juzi kati na mtu ambaye anaiona au labda ni founder wa hiyo redio sio mtu wa kiki kama alivyo Diamond, au sio? Kwa hiyo hao ni watu ambao wamekalilishwa na Diamond kwamba washazoea Diamond ana vile vitimbi kiki nini stunt za hapa na pale, ndio iende mambo yake ende viral, si ndio? Alikiba sio mtu wa mambo hayo, lakini mbona tunamfahamu, mbona tunamuongelea, mbona tunamzungumzia? Sasa wewe unaamini Crown haitofika mbali? Wewe kipindi unaanza na hii media yako, hakuna mtu yoyote aliyokuambia kwamba hutofika mbali? Wapo. Sasa hivi unajiona upo wapi sasa? Kwa sasa umesogea kidogo eh? Na mimi naamini utavuka hata hapa pia, sio? Kwa hiyo itafika huko ilipo na pengine itakuwa zaidi hata hizo media nyingine. You never know bro.
Wewe unaamini Crown inaweza kuwa zaidi ya Wasafi?
Naamini. Kwa nini siamini?
Kwa kipi hasa?
Eh?
Kwa kipi hasa?
Kwa hiko ambacho kitafanyika, kwa sababu mimi sijui wana mikakati gani, lakini naamini itakuwa ni zaidi ya hapo. Naamini inaweza kuwa vile au inaweza ikawa kama hao wenyewe Wasafi. Yeah. Wewe uamini?
Lakini ushawishi wa Alikiba unaonekana kama upo chini hivi, hauwasupport watu, hawafanyi watu wahamasike kwenye kuisupport redio yake.
Aha. Ushawishi wa Alikiba katika hamasa au katika nini yani?
Mambo yake labda kuwafanya watu waendelee kumfuatilia kila
Katika mambo yake. Kama ana mashabiki wengi vile vile alivyo, basi atapata hata wasikilizaji na watazamaji wengi vile vile alivyo kwenye redio yake. Yeah. Unajua ni vile ambavyo umemzoesha mtu. Diamond kashazoesha watu stunt, ushaelewa? Yaani kiki, unajua zile. Kwa hiyo watu wake washazoea hivyo. Wanatamaniki na Alikiba angekuwa mtu wa vile waone. Sasa bahati nzuri kinyago alichokichonga mwenyewe Harmonize, ushaelewa, naye alipotoka sasa ikawa tena hata King akawa amepumzika pale. Yule dogo zile stunt zake mpaka yeye mwenyewe akawa anaonekana ana mind yani. Umeona dogo hajapoa kwa sababu amemfunza mwenyewe yani. Umeona dogo akawa anazingua yani, anazingua kweli yani, hayo mambo kwa analeta yeye hayusho kweli mpaka yani wao wenyewe raha wanakosa. Yeye na machawa wake. Sasa Ashumu na King angekuwa mtu wa namna ile sasa ingekuwaje?
ingekuwaje?
Hivi hivi alivyo King, tumetoka naye huko mbali tangu tunaanza kumsikiliza long time, tangu tuko machali mpaka leo hii. Ushanielewa boy? Na ana fan base kubwa ndani na nje, basi atapata na wasikilizaji na watazamaji wengi kama ilivyokuwa kwake yeye. Hivi hivyo sisi tumeshamzoea King hivi, sio mtu wa makuu. Na tutaenda naye hivyo hivyo. Sisi tutasupport hivyo hivyo tu bro. Yeah.
Kuna baadhi ya majina makubwa yameshaanza kuhusishwa ama yameshatangazwa Crown FM. Dula Planet, Salim Kikeke, unaona kwamba ni watu ambao wanakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kimziki ama ya kiuandishi Crown FM?
Makubwa, yani naamini hata content za Crown zitakuwa zina utofauti sana na media zingine. Kwa sababu hapa tukipiga tathmini content zinazopatikana, yani mimi naona watu wengi sana wanafuata sana hii nani njia za Clouds. Upangiliaji wa vipindi,